Basi vizuri sana. So sherehe ilikuwa inatakiwa ifanyike hiyo jana, alafu akabadilisha. Ulivyopata taarifa ya sherehe kubadilishwa, nini ulifikiri kiongozi?
Niliona kama ni changamoto ya maisha. Katika changamoto ya maisha inatokeaka kuna kupata na kufeli, lakini Mungu anasaidia gisi na kuwa hivi leo, na unaona gisi ninavyoona watu ni wengi sana. Yeah.
Basi asante sana. So kwa mwenzangu ambaye nimeungana naye anaweza akawa na swali lolote kuhusiana na wewe.
Hakuna shida.
Kati.
Nzuri kabisa.
Hii nayoona kama combat bro. Hautotumaliza kweli humu ndani?
Hamna, ni ulinzi tu kwa bosi.
So ishawahi kutokea hatua bosi wako akashikwa na mtu bahati mbaya, alafu then wewe ukamfikia kwa kasi mtu huyo kama kumzuru?
Ndio, ishawezekana kabisa.
Au angalii kidogo pengine jamii itakwenda kuongelea vibaya.
Hamna, hiyo ishawezekana. Na mimi ni bodyguard wake wa siri kabisa, nimeamua kujitokeza leo.
Ya kweli ni so leo ndo mara yako ya kwanza kutembea naye?
Hamna, kujitokeza.
Kujitokeza kiaje? Sijaelewa hapo.
Nimeona ni sherehe usiku, nje usiku, nijitokeze live kabisa.
Basi vizuri sana. So mmetumia usafiri gani kufika hapa?
Usafiri kabisa hapa tumetumia bajaji.
Kwa sababu basi vizuri sana. Mwanangu, unaweza ukatubia kidogo siri kuhusiana na kiongozi wako. Malipo anafanya vizuri kweli?
Ndio, sio chini ya 200,000.
So chini ya 200,000 So tuambie majina yako, majina unaitwa nani?
kwa siku ese. Jina hapa naitwa Kani.
Basi vizuri sana Kane.
Kani.
Kani. Basi asante sana Kani.
Okay.
Poa poa.